Na nakwambia umenipa taarifa ya uongo, tutakuja kuvurugana hapa. Nitakunja kunja mtu nimtie kwenye pochi hapa niondoke naye. Sitaki kudanganywa mimi.
Wiki moja iliyopita, msamaria mwema ambaye ni mwananchi katika eneo hilo alirekodi kwa simu yake ya mkononi sehemu iliyobomoka ya barabara hiyo na kurusha katika mtandao wa Instagram.
Sasa si ndicho hichi? Hapa hiki ni kitu gani hapa?
Move, ndio nasema movement remove ya mtaro.
Ehe.
Kwa hiyo ukirekebisha hapa, hiki kipande kinachobaki huweki simenti
Makoli, hii hapa ni nini?
Mkuu wa mkoa wa Iringa Queen Sendiga anafika katika eneo hilo na kujionea mwenyewe madudu kwenye barabara hiyo, ambayo sehemu kubwa ya barabara hiyo yenye urefu wa kilomita 1 iliyojengwa kwa zaidi ya shilingi milioni 600 imebomoka, na hapa analazimika kutoa kalipio kali.
Hapa pavunjwe na patengenezwe tena. Siku zako 7 wewe na mkandarasi wako kwa gharama yako. Habari kalipiana mimi sitaki. Na mnajua na barabara zako nyingi za hapa mjini ni mbovu. TAKUKURU mpo? Hapa naomba utaratibu wa namna ambavyo hii njia ilivyojengwa, naomba taarifa yake. Sawa, project hii ya barabara hii. Hii yote kutokea kule sio mpaka kutokea kule hivi, naomba taarifa.
Meneja wa TARURA mkoa wa Iringa Mhandisi Makoli Kisale anatoa ufafanuzi kuhusu kubomoka kwa barabara hiyo.
kwamba tunapoanza kujenga mitaro, ukianzia kuanzia huku juu hakuna mtaro upande huu kwa sababu ya design na kupa catchment area, kwamba maji yanapoanzia juu huwa sio mengi sana mpaka yanapofika chini. Ndio maana ukianza kusogea.
Wataalamu.
Na 20. Kazi hii ilianza tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka 2021 na kukamilika kwake ilikuwa ni tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 2022 na utekelezaji ulikuwa ni wa miezi 6. Kwa kazi kubwa alizozifanya sasa katika barabara hii ya kutoka Don Bosco Malole mpaka Zizi ilikuwa ni kujenga kwa kiwango cha lami kilomita 1, na kwenye ile barabara ya kutoka Ngelewala kuingia Machinjioni pale kwenda Mkoga ilikuwa ni mita 650.
Clement Sanga, Channel 10, Iringa.